Unajua wanasiasa wanaongeanga vizuri wakiwa ground. Wakiingia waongeangi. Hiyo ndio shida tuko nayo Kenya. Nakumbuka Ruto akisema bottom up hapa. Hapa bottom, tuanze hapa. Bottom up hapa. Hapa katikati. Yaani bottom up. Hapa hivi. Unakumbuka Ruto vile alikuwa anasema? Saa hii hawezi sema hivyo. Jana sema mambo, mama mboga, watu ya boda boda. Hakuna hiyo story. Mtu ya kinyozi, biashara ndogo ndogo. Dynasty versus hustlers. Saa hiyo story hakuna. Hii ni Kenya tunaishi na kuanga hivyo. So wanasiasa wa Kenya wanatupaka mafuta. Mzuri sana. Ndio utapakwa mafuta. Lakini kesho wakiingia, hiyo story inaisha. Kenya iko hivyo. Wewe niingia mambo ya SHA. Mimi makosa yote naekea Ruto president. Mimi nakumbuka hiyo kitu ikiundwa wakati kulikuwa NHIF na SHA, wakati SHA haijakuja, wakati kulikuwa NHIF. Ruto alisema SHA ni mbaya. Over 30 billion, that is NHIF ni mbaya. Over 30 billion zimezama ndani ya NHIF. Hii kitu anaunda, hakuna pesa mwananchi ya kuja kuzama hapo. Alisema hivyo. Mzuri sana. Hata wale mko na simu muangalie. Sasa hii ukifungua simu hiyo kitu utaiona hapo. Alisema itazama. Sasa ukiangalia SHA ile tuko nayo sasa hii imezamisha over 76 billion sasa hii. Naongelea hii kitu. Jamaa amenyamaza. Juzi Musalia Mudavadi anadanganya watu peupe mchana live. Anawaambia St. Mary's Hospital imefunguliwa, pesa zimewekwa. Yeye anakaa Kakamega na hakuna kitu anajua. Sasa hiyo hospitali imeshafungwa. Hakuna kitu inaendelea. Pesa haijalipwa, uongo tupu ile iko Kenya hii. 76 billion za hizi zimezama, ziko hivi, hazijulikani ni wapi ni wapi. Ndio wale anainuka, nimesema hapa. Anatuambia Ghost Hospital zililipwa pesa, ni ukweli. Lakini wao wameenda to extra mile, wamefunga hizo hospitali. Sasa unashindwa, anasema Ghost Hospital inafungwa aje na ni ghost? Wewe kitu exist inafungwa aje? Ujua watu wanatuchorea. Kitu hai exist na wanasema wameifunga. Hiyo ni serikali inasema hivyo. Duale. Imagine. Na Ruto alituambia Wakenya Kenya waliisha. Si mimi sijui hawa wajinga anaongeleanga ni wagani wanadanganyanga hizo vitu. Na alituambia waliisha. Wajinga waliisha. So mimi nataka kusema hivi. Executive corruption inaanza hapo. Na mimi nataka kusema hivi. Unaona hata Gachagua kama alikuwa mtu wa nini wa shareholding, afadhali mtu wa mkabila kuliko watu wanakula pesa zetu. Afadhali mtu huyo aliongea ukabila akatolewa kwa ofisi. Ndio wale wamezamisha pesa zetu na hakuna kitu anafanyiwa. Wametulia kwa ofisi tu. Wametulia. Sasa mimi nataka kusema hivi, corruption inaanza pale juu ikiteremka chini. Mambo ya MCA hawafanyi kazi, mara mara wanataka kuimpeach Sakaja. Ile kitu inaendelea City Hall ni mambo ya ODM affairs ziko hapo. Sasa ila akitaka kusave Sakaja, Sakaja hawezi enda nyumbani. Mzuri sana. Juu saa hii wanasema Sakaja na mdogo wake waenda nyumbani. Ile kitu ODM wanachora, wanajua mzuri speaker wa County Assembly ya Nairobi ni Ken Ngodi. Ken Ngodi ni ODM. Wanataka vizuri wakitoa majamaa ODM ikalie kiti. Akalie kwa for 9 days, ni 6 days ama 9 days akalie. Then waitishe uchaguzi. Ndio waeke yule mtu wao wanataka. Nakumbuka Raila akisema vizuri sana, anajutia sana kutosimamisha Tim Wanyonyi. Alisema hivyo live mchana. Na singujitia sana kusimamisha huyu jamaa. Na term ya Sakaja haitaisha. Huyu jamaa atatolewa. Na bado pesa hawa majamaa wamekula. Hakuna MCA anaweza kaa uimpeach governor bila kula pesa. Hiyo nao ni uongo. Either serikali ama wale watu wanataka hiyo kitu wa surround around hivi. Kama ma MP kuangu, hiyo ni reality inakuanga. Juu saa hii Sakaja akitaka, hata yeye mwenyewe akitaka kitu yake pass pale kwa assembly, lazima apee hao watu kitu. Inakuanga hivyo. Hiyo ni obvious. So mimi nasema hivi. Ikiwa hao hawajafanya kazi wanasemekana waende nyumbani ma MCA nini? Hakuna MCA ataenda nyumbani, wataenda mpaka 2027. Lakini Sakaja chuma chake ki motoni. Na hiyo shida yote ni ODM. So ODM, Ken Ngori ana prepare kukalia kiti for 60 days. Then wachague mtu yao. So iko hivyo. Ile kitu Ruto anafanyiwa, anafanyiwa mchezo. Raila anataka kuchukua gavana Mombasa ni wake. Nairobi anataka achukue Nairobi, anataka achukue Kisumu, city zote achukue. Ndio hata kama yeye ana urais akulie. So Mr. Speaker, nafika hapo. Thank you.